Namna gani? Unajua wakati mwingine kama umeonyesha upendo na wewe unataka kuonyesha hupendi, basi hapo kuna deni. Yaani unaonekana wewe hutaki. Basi mimi nikafika wakati nikataka kwa moyo wangu wote, na nilipomwambia aje, alikuja na mke wake, manake wako kitu kimoja. Vile amesema, tuliongea mambo na yale mambo yote ambayo tumeongea yani ilikuwa inahusu kufanya kazi pamoja. Maana ni kweli hata wakati mwingine nilikuwa napita mbio mbio kwa sababu nilikuwa naambia namkuta yeye anapambana pale anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpendo wangu yule aliposema tuungane, nikasema sasa sisi tutamsupport sana ili apige injili sawa sawa.
Amen. Amen.
Nimwambie mimi nina plani kwenda nje.
Mm-hmm.
Sasa inamkaribisha sawa sawa.
Uh-huh.
Nimekukaribisha vizuri sasa.
Amen.
Wakati tunapiga injili, tunapiga sote hapo na washirika tuambie tuungane tufanye kazi ya Bwana.
Amen. Yes. Yes.
Maana kila mmoja ako na nafasi yake.
Amen.
Ama namna gani?
Amen.
Mwili ni mmoja lakini una viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake.
Vingi.
Hata kile kinaonekana dhaifu pia kina kazi.
Yes.
Haya sasa ndio mambo hiyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Nasikia kuwapenda, nimefurahi sana siku ya leo kuwa mahali hapa.
Thank you. Amen.
Nimeishi TAUSA lakini sijawahi kanyaga hiyo.
Karibu sana.
Lakini leo
Mm.
Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ametenda kwa sababu nilikuwa hata baada ya mwaliko nilikuja pingamizi kabisa nisionekane hapa.
Mm.
Hata baba akiwa baada ya kwanza nilipigia simu nikamwambia, unaona utaenda peke yako, na akakubali. Amen. Lakini Mungu ni nani?
Mm.
Kwa vile alikuwa anataka niwe hapa leo mahali ambapo sijawahi kanyaga, si nimefika na nilipewa kila kitu, usafiri hata pocket money napatiwa.
Yes. Karibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini utakosa kwa Yesu?
Hakuna.
Ndio maana huyu msanii akaimba maisha ndani ya Yesu ni bora na yenye
Raha.
lakini uwe ndani.
Mm.
Ukichezea nje, si utakuwa usaidia hata kwa mpira.
Mm. Mm.
Si ndio?
Yes.
Football mimi nilisomea walimu, tunasoma mchezo yote. Kila mchezo una offside, si ndio? Kwa hivyo cheza kulingana na sheria za mchezo.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Na wokovu hauna sheria ngumu. Ni kuwa ndani tu ya Yesu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mdomo wako uongee Yesu, maisha yako yaishie Yesu. Kwisha.
Mm.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Basi mume wangu ameniambia nihubiri, kwa hivyo nisije nikawa nawaambia mambo yangu, nimewatolea ushuhuda ili mjue kwamba sijafika tu hapa leo
Mm. Yes.
au la tu weko cha mkuru. Hapana, nimelindwa, nimeona ulezi wa nani, lakini taja jina la Yesu kumaanisha tembea, ukimaanisha basi utaenjoy, utakula mema ya nini?
Eh. Wa Yesu. Mm.
Ya nchi.
Nchi.
Ndio Biblia inasema. Biblia inasema waziwazi, tukiwa kwa Mungu basi tutakula mema ya nchi.
Amina.
Hata mabaya yaje, si huwa kunanyesha mvua wakati mwingine.
Mm. Mm.
Hujawahi nyesha na mvua tena tukiwa na nyumba hivi hivi. Wakati mwingine mvua inakushika njiani na unaona sasa nikizama hapa nitafika saa ngapi? Sasa unakuwa tayari ikupiga lakini ufike wapi?
Mm.
Amen.
Amen.
Si ni shida hiyo. Kwa hivyo katika wokovu kuna mambo ambayo utapitia, lakini yeye mwenyewe ndiye atakayekulea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hiyo ni yale ambayo nimepitia mimi na nimeona ulezi wa Mungu, nimejua majaribu kama ndugu alivyokuwa anasema hapa, kila jambo unalopitia lazima litakuwa tested. Amen.
Amen.
Na ndio maana Auawa akitaka apatikane huyo ndugu yetu Musa, lakini hawakumpata, maana Mungu alimlinda. Amen.
Amen.
Watu walikuwa hawajui, lakini kumbe Musa ndio alikuwa anataka auawe, lakini Mungu alijua akamficha. Haleluya.
Amen.
Alifichwa wapi? Ndani ya mto.
Oh yes.
Mama akapewa akili, akakandika kakitanda kadogo. Unajua kuna vile vitanda tunalalisha watoto hapo nje tukiwa nao. Kakatandikwa lami, katengenezewa vizuri, kakawekwa, kanalelea kwa maji, naye akajificha ama akaficha msichana wake au akamwangalia mtoto. Usiku anarudishwa nyumbani, mchana anashinda pale, maana anatafutwa wamalizwe. Amen.
Amen.
Haya, Mungu akamlinda hapo, ndio akatokezea kwa mfalme.
Amen.
Sasa unafikiri wakitaka kukuua watakupata? Kwani Mungu atakuwa amelala ama atakuwa ameenda safari? Si yuko 24/7?
Hapana. Oh yes.
Basi hata mimi sina shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si nimekuambia hiyo Nairobi.
Mm.
Haya, huu ushuhuda wangu umeisha, nataka tuingie kwa Biblia. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo, asante kwa wanao.
Mm.
Bwana wako hapo wameketi, wanataka kusikia kutoka kwako. Hata mimi naposimama mbele yao sijafaa lolote, lakini Mungu umeniteua siku ya leo nikalinene hilo neno. Wacha nisinene yangu, bali wewe unene kwetu, utuzungumzie, utunyoroshe wao pamoja na mimi. Bwana, nipate kitu na wapate kitu, ili tukaweze kuishi TAUSA hii tukiwa na matumaini. Asante Bwana kwa sababu neno lako litapata kibali katika mioyo yetu. Naomba yule mwovu ambaye anataka kutatanisha fikira akaondoke katika jina la Yesu. Tunamkemea yule adui kutaka kutoa watu kutoka kwa neno la Mungu, ahame katika jina la Yesu. Baba, ongea nasi, tuko tayari kusikia katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Na nataka uende tu katika mlango wa pili wa Waefeso. Waefeso mlango wa pili, maisha ya Mkristo, kichwa cha somo, na sitaenda kwa urefu, najua tu Roho Mungu atanitumia kama atakavyopenda, na sitawachokesha.
Amen.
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 Nataka kwenda kwa hili neno. Hili ndio neno ambalo limetulea. Hili ndio neno ambalo limetuweka hapa. Hatujakuja tu kanisani just for a show off. Wengine wanakuja wakae tu kanisani wasiambiwe wao hawamjui Mungu. Tumekuja kwa sababu tunamjua Mungu. Amen.
Amen.
Haya, naamini umefika katika kitabu cha Waefeso, maana Waefeso ukimaliza Wagalatia unaingia kitabu cha Waefeso. Uko hapo mlango ni wa pili. Nataka kuanza kusoma kifungu cha 18. 18 tutasoma mpaka mwisho, na Mungu atatusaidia, pengine usome vingine au tumalizie hapo, sijui, kulingana na vile Mungu atakavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye nyinyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tumekuja, tuna haya majina, nasikia PEFA, KAG, ni nyumba zetu, si ndi kweli?
Mm.
Ukipitia huko siku hizi Mji huku juu karibu na maktaba, utaambiwa ule ni mji wa ndugu Kimbio. Amen.
Amen.
Kiingia huku ndani ndani utakuta yule aliyekuwa anatuongoza hapa ni wifi wangu nchi. Wow, ndugu yetu fulani. Amen. Na hata haya makanisa ni hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulio ndani ndio tuna mata. Amen.
Amen.
Ndio neno hapa linatuambia, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko hapa siku ya leo, si kuinua makanisa yetu, lakini kumuinua nani?
Kristo.
Yes, Kristo Yesu. Yeye ndiye aliyefungua njia. Sasa tunaweza kumkaribia huyo Baba.
Mm.
Zamani ilikuwa uambie nabii ndio ataweza kukusongezea mambo yako kwa Mungu. Kama ni dhambi basi ndio zitafutwa. Haleluya.
Amen.
Lakini leo katika roho moja tuko tayari. Haleluya.
Amen.
Maana pazia iliachiliwa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ndio maana mimi huambia watu ya kwamba ni vizuri ukiwa na shida uulize uombewe, si vibaya. Lakini isiwe mazoea ya kwamba kila wakati ukipatikana unataka tu jamani, nitanombea.
Mm.
Ah, dada hapo nakwambia bado haujajua njia.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja wenu
Mm-hmm.
ni kuhani.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Wewe hata huyu mtoto mdogo ni kuhani, si anamjua Mungu?
Mm. Mm.
Amepatiwa ruhusa ya kukaribia kiti cha Mungu na kumimina moyo wake kwa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bila sheria yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya! Na ukiona umefanya makosa, wewe mwenyewe unasonga kwenye kiti cha Mungu, unakaribia pale na unajimimina, unamwambia Mungu ukweli.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Ukweli wa yale ulifanya. Si kama vile nani alipasua kikombe kilipasuka chenyewe.
Mm.
Naona hiyo tofauti. Nani alipasua hiki kikombe? Kilipasuka chenyewe.
Chenyewe.
Is it possible?
Mm-mm.
Haiwezi. Haiwezekani.
Mm.
Kuna mtu amekisababisha. Kwa hivyo nimepasua kikombe lakini kilipasuka chenyewe.
Mm.
Kwani mimi?
Mm.
Ha? Hata Adam alipoulizwa na mtu wake, kwani ulifanya hivi? Ni huyo mwanamke.
Mm.
Ni huyo ule. Wale walikuja hapa ndio wamechafua hii nyumba. Nyumba yenu ni safi, pongezi. Amen.
Amen.
Nimependa. Sasa nani amechafua? Ni wale wageni walikuja, waliingia na viatu vyao vichafu. Ni mfano eh?
Yeah.
Sasa unapofanya dhambi ukipatia mtu mwingine ndio alikusababisha, haupati msamaha.
Mm.
Amen.
Amen.
Na yale matunda ambayo tunasema maisha ni bora na yenye raha, hutayafurahia.
Mm. Mm.
Maana Mungu anaangalia anasema lakini hafanyi.
Mm.
Tunasema Yesu ni Bwana, lakini matendo yake yako mbali na mimi.
Mm.
Amekupatia dhambi. Ndugu mwingine alikuwa anatuambia kwamba unakula dhambi kama vile naona watu wengine wakiwa na njaa sana hawangojei kufanya hivi, anachukua na mikono miwili.
Mm. Mm. Mm.
Dhambi kuna watu wanaikula hivi kama hamjaona.
Mm. No.
Mtoto hii ukitokeza jioni hivi ukae kwa pembe, si utaona maneno. Si utaona maneno.
Mm.
Amen. Sasa acha kuangalia watu. Jiangalie wewe. Mimi mwambia watu tochi yangu ya nyumbani nikiwa ninatoka nje namulika nje. Si ndio?
Mm.
Namulika mbele hivi wakati natembea nione pale na kanyaga. Lakini maisha ya kiroho tochi namulika wapi? Ndani. Leo nimeshinda vipi? Tumegaruzana na ndugu Virginia. Na kama tumegaruzana nikijifanya kwamba ni yeye amenisababisha, unajua sina uzima. Ninaweza kupiga makofi, naweza kuja hapa niwahudumie, naweza kukemea mapepo yatoke, lakini kuna siku nimeshasomea hicho fungu na pastor wewe. Amen.
Mlango wa nyuma.
Mm.
Amen.
Amen.
Hakuna kutoa kitu kidogo utengeneze mambo yako.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi sote tunaambiwa hapa ya kwamba kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Amen. Mm.
Sote tunaweza kumsogelea Baba yetu. Umefanya dhambi, songa pale, useme ukweli, utakaswe, usafishwe, unyenyekee na uanze safari vizuri. Haleluya. Na kama wewe ni mtu wa kuteleza teleza, omba Mungu akusimamishe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu anazo nguvu za kukusimamisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kama mimi, amen.
Amen.
Kama mimi si mpitaji, si mgeni, bali ni mwenyeji katika nyumbani mwa nani?
Wa Bwana.
Ai, kweli nitatembea kana kwamba si mimi huku Tausa nafikiria.
Mm.
Mimi mtu wa nyumbani mwake Mungu.
Mm.
Mnaona hiyo lakini ama hamuioni? Nyumbani kwa nani?
Mm.
Wacha nisome tena. Biblia inasema hivi: basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa nyumbani mwake Mungu.
Mungu.
Wewe na mimi na watakatifu wale wengine wote walioko makanisa mengine, watu ambao wamesema dhambi no.
Mhm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hata wanaambia mdomo yao.
Amen.
Zamani nilikuwa naona mama na nyanya kuku akiwa anakunywa kunywa mayai anachoma mdomo. Kwa hivyo unamkuta mdomo si hivi umekuwa flat.
Mm. Mecho. Uh-huh.
Amen. Sasa watu ambao wamechoma mdomo hawataki kula dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao watu wanaitwa watakatifu walio watu wa nyumbani mwake nani?
Mm.
Mungu. Ndio wewe, ndio mimi.
Mm.
Sasa tukiwa watu wa Mungu, watu walio nyumbani kwa Mungu, sisi tuna watu wa Mungu na Biblia si imetuhakikishia.
Mm.
Amen.
Amen.
Biblia imetuhakikishia katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza fungu la 8 linasema wale wote waliompokea huyu Kristo walifanyika kuwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Hey! Mwana ni mtu wa nyumbani kwake nani? Mungu. Limethibitishwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa unatembea, jua wewe ni mtu pamoja na watakatifu wengine, watu wa nyumbani mwake nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo usimwaibishe Mungu, tembea vizuri. Watu wanasemaga tembea kifua, maana huogopi kitu.
Amina. Mbele. Yes.
Mungu aliyesema vikawa.
Mhm.
Tunaona milima na vingine tuvioni, lakini wanasayansi wale wanaosoma sasa wanajua kunazaliwa kitu, unaona vitu ambavyo tuvioni na macho haya, si ni kweli?
Mm.
Sasa yule aliyetengeneza hivi vyote, sisi ni watu wake. Unasikiaje? Si unasikia kuposti kidogo kama mlivyoandika hapa.
Mm.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitoe kwenye kujiona kwamba mimi pengine hakuna pengine.
Mm.
Amini Mungu na utulie, tembea ukijua wewe ni nani, ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na kama ni mwana wa Mungu, ni nini ambacho sina?
Amen. Mm.
Ni nini sina?
Mm.
Kile unataka kile. Ambie Mungu, siombe Baba.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Niwaambia Wamwambeta, Mungu yaani anangojea kusikia kutoka kwa kinywa chako. Nataka kitu fulani Mungu katika maombi.
Mm.
Hata kabla hujamaliza Kuomba wakati mwingine kimefanya nini?
Imefika.
Kimeingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jamii amfanyiwi jamii. Eh?
Nafanyiwa.
Huyu ndugu amewashuhudia habari ya msichana wake, pengine huko ndani moyoni mwake alikuwa anasema, Mungu, hawa wasichana naomba siku moja.
Mm. Mm.
Huko ndani, na Mungu akasema nitakuthibitishia.
Amina.
Alisema badala acheke, nini ilikuwa inatiririka?
Machozi.
Si machozi ya huzuni Bwana. Haleluya! Si ndio ndugu? Ya furaha. Yaani haamini Mungu amemtendea.
Amina.
Si hata tunaimba ametendea, naimba
Mm. Amenitendea naimba.
yeah! Raha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi waambie Wamwambeta, nataka kuambia nini?
Mm.
Unajua bado hatujaingia. Unaona hii laini ya kwenda mbinguni, bado hatujaingia vizuri.
Mm.
Wengine tunatembea huku tunatembea huku, yaani hatujaingia hapa vizuri.
Mm. Mm.
Hebu na tukae hapa jamani, yaani kuanzia hapa mpaka kufika kule, sasa pale ndio mbinguni pale, tuko tu hii laini hivi.
Mm.
Hii hata wachezee hapa TAUSA.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipita tu wanafanya fanya macho yao ya sena momonuja.
Eh.
Amen. Kwa sababu tunaye Mungu. Amen.
Amen.
Tunaye nani? Wa kututetea.
Mungu. Mm.
Nichukue ovyo ovyo nipeleke pale. Unajua sasa serikali kubwa iko hapa mpaka karibu, si ndio?
Mm.
Wacha tumfunge huyo, wacha tumfunge. Kweli unaweza kufanya sababu zako na uniache nyuma ya zile basi, lakini usifikiri nitakaa pale milele.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Ninaye nani?
Yes.
Mungu.
Mm.
Kwa sababu gani unaye nani? Mungu. Kwa hivyo mtu akikuonea, wewe ambia baba tu atakupangusa machozi yako vizuri, maana sisi ni wanadamu, kidogo vitu zinaanza kutoka, si ndio? Pangusa. Mimi si mtu wa kulia, mtu wa nyumbani mwake Mungu pamoja na watakatifu wote, hata wazungu wakiwa Amerika, wale walio watakatifu, tuko pamoja pale nyumbani kwa Baba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jivunie hilo. Kama kuna mambo ya kujivuna, basi jivunie hilo. Sasa sikia, ukiwa hapo nyumbani mwake Mungu ni nini inatokea sasa?
Amen.
Hiyo fungu inafuata. Biblia inasema hivi, fungu la 20, mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumejengwa, tumewekwa vizuri katika ule msingi wa mitume. Mitume ni watu gani? Unajua mitume ni watu gani?
Mm.
Eh? Mitume ni wale watu walikaa na Yesu wakatembea naye. Lazaro anafufuliwa wanamuona. Yule mama mtoto wake anafufuliwa wanamuona. Yule kipofu, nimeona, nimeona, anaangalia hivi.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Hao ndio tunaita nani? Mitume. Na manabii si ni hao tumewasikia.
Mm.
Yeremia huyu ambaye ameandika hapa, si ndio? Na wengi kina Danieli, si ni manabii? Bwana Yesu asifiwe. Kina Isaya wanatulia na wakitoka anasema Bwana amesema.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kina Ezekiel wanasema yale walioona kwa Mungu. Kama tuko kwenye hiyo msingi ya wale walikuwa pamoja na Kristo na wale manabii waliomtaja Mungu, na tunatembea hivyo, nakwambia hata wagonjwa watawekwa tu, kivuli chetu kinawaponya.
Oh yes.
Ndio Biblia inasema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ama amwamini kwamba kuna uponyaji huko, wameona na mimi.
Tunaamini.
Haleluya.
Amen.
Maana mapepo yako hapa mengi tu. Laiti ungefunguliwa macho hivi unaona wanakufanyia fanyia. Toka tupambane. Halo?
Hello.
Ama hujui, sitaki kuweka woga. Lakini nataka kukwambia wako.
Mm.
Lakini wameshinda na jina la nani?
La Yesu.
Wewe vaa Yesu vizuri, tembea naye TAUSA vizuri.
Mm.
Mapepo hawana nguvu na wewe. Haleluya. Hata wale waliovuka wakuangalia na jicho baya hivi. Ah, wacha jicho lake Bwana. Halifanyi kitu. Amen. Maana ninaye nani?
Yes.
Mfalme wa wafalme Yesu. Haleluya.
Amen.
Nataka kumaliza maana najua saa zimeenda. 21 imesema hivi. Kwanza hiyo 20. Mmejengwa juu ya msingi Pembeni ni nani? Ni huyo Yesu ambaye tunamtaja hapa.
Yes.
Amen. Haleluya. 21, katika yeye jengo lote limeungamanishwa. Haleluya.
Amen.
Jiwe kuu la pembeni. Huu ukuta umeunganishwa na ile pembe na hii pembe na hii na hii, ndio maana nyumba imefanya nini? Ikiwa hakuna jiwe la pembeni itasimama moka mara moja. Haleluya! Kwa hivyo tukiwa ndani ya Kristo, ujue hilo ni jiwe la pembeni. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya! Tunaambiwa kwamba jengo lote limeungamanishwa vema na kuwa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. 22, katika yeye nyinyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Amen.
Haleluya! Basi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ule upendo unaingia. Kama simpendi huyu ndugu, basi siwe maskani ya Mungu. Biblia inasema hivi, katika yeye nyinyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimempenda huyu Mungu na ninajua kwamba yeye ni wa kweli. Kuna mahali anasema yeye ndani yetu na sisi ndani yake.
Mm.
Umeshasikia hilo neno eh?
Mm.
Sasa hapa amesema sisi ni watu nyumbani mwake. Hapa mwisho amesema ya kwamba nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu, kuonyesha sasa sisi tuko nyumbani mwa Mungu na yeye ameingia kufanya maskani yake ndani yetu.
Mm. Oh yes.
Unaelewa hiyo? Kiroho hiyo ndio utaelewa, lakini ukiangalia hivi usema awe ndani na mimi niwe ndani, itakuwaje? Hiyo chupa siko maji yako ndani, tena maji yageuke, chupa iwe ndani ya maji yale yale, inawezekana?
Mm.
Akili hii haishiki. Haleluya!
Amen.
Haitashika Bwana. Haleluya! Lakini kiroho ni kweli, hivyo ndivyo inavyokuwa.
Mm.
Yale maji unaona ndani ya chupa, lakini yale maji yatakuwa nje ya chupa, maana ni sisi ndani ya ile chupa, alafu Kristo ndani.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile utakachofanya dada, ndugu, ulinde dhambi.
Mm.
Amen.
Amen.
Linda nini?
Dhambi.
Linda nini?
Dhambi.
Kuna mtu ambaye hajui dhambi nini? Nianze kuzitaja. Mwingine amesema nani neno ya kwamba hakuna dhambi ndogo wala kubwa.
Mm.
Amen.
Amen.
Mwanzo huyo amewaambia alikuwa akinywa mpaka karibu maneno huko, pengine aliua huko, hatujui. Haya, wewe pengine uliiba huko, hatujui.
Mm.
Mimi pengine nilidanganya, hamwezi kujua.
Mm.
Lakini sote tuko hapa kwa sababu damu ya thamani ya Yesu iliyomwagika msalabani na neema ya Mungu ilishuka ikasafisha yote. Kama niliua, kama nilidanganya, kubwa ndogo, zote zimefanya nini?
Tumesafishwa.
Tumesamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikutenda lililo zuri, sikutoka kwenye familia ya pesa nikahonga kidogo, hakuna chochote nilifanya kizuri. Wewe na mimi tumesamehewa kwa neema ya nani? Ya Mungu. Wazungu wanasema unlimited favor.
Mm.
Unlimited favor.
Favor.
Yaani tukitaka kuiangalia hii neema iko namna gani, haifiki mwisho.
Oh yes.
Huwezi fikia kule mwisho. Hii neema ya Mungu ametusamehe bure.
Mm.
Amen.
Amen.
Sasa kama umesamehewa bure, linda kile ambacho Mungu alisababisha mwana wake akamwaga damu msalabani. Amen.
Amen.
Ili wewe na mimi tusamehe.
Samehewe.
Kwa hivyo ni kama bibi harusi. Amen.
Mm.
Bibi harusi Anaweza kusimamishwa na mvulana mwingine, alafu yule atapelekewa ripoti. Harusi kweli?
Lisha.
Si ni kweli? Mimi nilikuwa na mtu wangu, ngoja nikwambie kasuri kidogo. Nilikuwa na mtu wangu alikuwa ananifuatafuata kwa karibu. Alafu huyu mtu tulikuwa tumekubaliana kuoana, lakini tulikuwa tukazungumza. Sasa huyu alipofika nimempata, nikaona nimwambie, maana huenda akaja. Alikuwa akinitafuta hata akija hapa akinikosa ananifuata kule. Haya mambo Mungu. Kamwambia mume wangu ya kwamba pengine unaweza kuja ukuje fulani huwa anataka kuongeaongea na mimi, lakini hajasema hata neno, ni moto tu hivi. Unajua vile alisema, huyu yuko wapi? Siku ile nitamkuta ameingia ndani ya hii nyumba, na mimi urafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi sasa niweke maombi. Asi alikuwa amekuwa na shida na kichwa, asije akanitafuta na akanipata kwa nyumba yangu na ndugu akatokea, maana uchumba unaisha hapo kwa basi. Na huyu Yesu, sisi ni bibi harusi, linda vazi lako Bwana.
Mm.
Amen.
Amen.
Usingoje pastor akwambie
Mm.
wewe mwenyewe ndio unalinda. Sisi tunalindanga jamani, hizi nguo sisi tunazilinda.
Mm.
Wakati unapita na barabara pale, kumenyesha mvua, magari, si unaanza kukaa kando kando.
Mm.
Amen.
Amen.
Basi maisha yako maisha yangu nijilinde na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kufikia hapo, yaani wewe na mimi tujue kwamba tumesamehewa tumesamehewa bure, si kwa kutenda mazuri. Na hata leo hatutatenda mazuri ili Mungu neema yake endelee kutufikia.
Mm. Mm.
Sisi letu ni kuendelea kumpenda Mungu na kuendelea kujijenga katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukijijenga katika neema ya Mungu, hatuhitaji mtu anyoshe kidole ati nini hiyo umefanya, mimi mwenyewe najua. Kwa nini umejichafua? Mara moja si nguo ikichafuka unaiweka ukikuosha wiki ijayo. Eh? Si unaiosha leo leo. Kwanza imepata matope leo leo. Na dhambi hata kama umekosea kidogo, huwa tunakosea. Halo, uko wapi? Uko Voi na uko hapa. Sio imekosea hiyo. Sio ni dhambi. Mbele ya Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Si utubu Bwana. Ile tochi nilikuwa nakwambia hivi, ukimaliza sema ai Mungu kweli. Sasa sijui ilikuwa nisamehe. Amen. Tusimame. Nataka kila mtu apige tochi kwa maisha yake, akijua kwamba yeye yuko pamoja na watakatifu wote wa Mungu katika nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Na Mungu amesema atajenga maskani yetu ndani, maskani yake ndani yetu. Kwa hivyo kile ambacho mimi nitaomba, acha nikwambie, alafu wewe mwenyewe ujitafutie yako kuomba, maana Mungu anataka tangible thing. Eh? Usianze kupapasa papasa, hivi sijui Mungu nisamee, sijui Mungu nipe nini, sijui Mungu ninunulie gari. Hapana, Mungu anataka uwe specific, si ndio? Kama unataka sukari, si unasema nataka sukari. Amen. Kwa hivyo mimi nitamwambia Mungu nisaidie katika hii TAUSA hii, nitembee katika nuru ya Mungu. Amen. Niwe nimejengwa kwa ile ambayo tumesikia kwamba kwa manabii na mitume, na tena tuwe tumeunganishwa na Kristo katika maisha yangu, nisionekane na doa lolote la kunikosesha uzima. Haleluya! Yesu alikufa ili tuingie mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya mengine yote ni marupurupu, tunakula hapa, lakini haja sana, lengo kubwa ni kuingia wapi? Mbinguni. Amen. Niko mbele zako
Heshimika vile umetutembelea, Mungu awabariki. Mama ametupatia neno ambalo ni neno ambalo yani limetutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yani sisi yani Mungu ameongea na sisi tukaweze kukaribia kwenye kiti chake cha rehema kwa ujasiri.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes. Amen.
Tusiogope kukaribia kiti cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio neno ambalo nimesikia, yani pia mimi limenitia nguvu na ninajua ya kwamba kila mmoja wetu amelipokea neno la Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka niseme kwamba tumefurahi sana. Asante kwa makaribisho yenu. Ibada hii kutoka asubuhi ilikuwa ni tamu sana, nyimbo nzuri, alafu tumekuta pastor akifundisha mambo mazuri.
Amen.
Basi tukishazingatia haya yote tutapata uzima jamani, ama namna gani?
Amen. Yes.
Tukishazingatia yote tutapata uzima. Kwa hivyo mimi nataka nikirudi Mwambete niwaambie
Salimie kwa jina la Yesu.
tukiwa sote hivi, alafu tena mchungaji wenu atakuja kwetu pamoja na mada moja,
Yes. Amen.
aje tupokee na sisi. Alafu tena tumesema hivi, katika kuungana kwetu tutafanya kazi ya Bwana pamoja, tutahubiri pamoja, ili watu wajue kwamba sisi ni watoto wa Mungu, si huyu ati ni wa shetani.
Yeah. Mm.
Sote ni watoto wa Mungu na tunaenda mahali pamoja, ama namna gani?
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo sisi tumeamua hatutarudi nyuma, tutaendelea hivyo hivyo mpaka Mungu aendelee kufanya kazi kubwa.